Ya mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa kipindi hiki cha Taa ya Miguu Yangu, nikualike tena tunapokwenda kuendelea kujifunza neno la Mungu katika kipindi hiki. Kabla hatujaendelea, nikuombe tupate kuomba. Baba mwema, Mungu wetu mtakatifu, uketie juu mbinguni, mfalme wa milele, tunakushukuru sana kwa nafasi uliotupatia kuja mbele zako tena tunapotafakari na kujifunza neno lako. Tunaomba Roho wako Mtakatifu atuongoze. Tunaomba hivyo kwa jina la Yesu, amina. Basi mpendwa msikilizaji, tunapoendelea kujifunza neno la Mungu kupitia kipindi hiki cha Taa ya Miguu Yangu, tunajifunza kutoka kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana au Ufunuo inayojulikana kama Ufunuo wa mambo yajayo, mada ambayo tunajifunza kwa sababu neno la Mungu limeshauri ya kwamba ni vizuri tukajifunza sana juu ya kitabu hiki cha Ufunuo, maana kimewekwa wazi kwa kusudi la kuwafikia watu wote. Tulipokuwa tunaanza kukijifunza kwenye lile fungu la 3 tuliona limeandikwa hivi: heri asomaye na wao yasikiao maneno ya unabii huu na kuyashika yaliyoandikwa humo, kwa maana wakati u karibu. Heri zinatolewa kwa wale ambao watajifunza kitabu cha Ufunuo kwa kuyasoma yaliyoandikwa ndani yake ama kuyasikia kutoka kwa wahubiri na wafundishaji mbalimbali. Na tumekuwa tukijifunza kitabu hiki kwa sababu ni kitabu ambacho kimeubeba ujumbe wa malaika watatu, na ujumbe ule ni ufupisho wa jumbe ambao Mungu ameukusudia uendee ulimwengu kabla ya hatima yake. Katika kipindi kilichopita tulikuwa tunajifunza juu ya Ufunuo sura ya kwanza, ambapo tuliona miongoni mwa mambo yaliyofunuliwa. Ukisoma katika kitabu kile cha Yohana wa Ufunuo sura ya kwanza fungu la 10, anasema, nalikuwa katika Roho siku ya Bwana, nikasikia sauti kuu nyuma yangu kama sauti ya baragumu ikisema, uyaonayo yaandike katika chuo ukayapeleke kwa hayo makanisa saba, na yametajwa kama makanisa ya Efeso, Smirna, Pergamo, Thyatira, Sardi, Filadelfia na Laodikia. Ujumbe huu unaokwenda kwa makanisa haya saba umeandikwa kwa kusudi la kuangazia ulimwengu wote, na Yohana akiwa katika siku ya Bwana, moja ya kitu ambacho kimefunuliwa katika kitabu cha Ufunuo, maana kwa muda mrefu dunia imekosa ufunuo juu ya siku ya ibada ambayo Mungu aliiweka tangu mwanzo. Safari ya kanisa kutokana na urefu na vikwazo na namna nyingi za vita, kumekuwa na mafumbo yaliyofunikwa kiasi ambacho watu wanaweza wasielewe asili yake. Lakini kitabu cha Ufunuo kilituonyesha kwamba siku ya Bwana ni siku ya ibada aliyoianzisha. Tena tukarejea kwenye kitabu kile cha Mwanzo sura ya pili kianzia fungu la kwanza hadi la tatu, tukaona ya kwamba Mungu alipomaliza uumbaji wake, ilipofika siku ya saba aliumba pumziko, akaumba sabato ya siku ya saba ambayo alitaka vizazi vyote vikamwabudu katika siku hiyo. Siku hiyo itengwe rasmi kwa ajili ya ibada. Na katika amri zake 10, hasa ile amri ya 4 inasema siku sita tufanye kazi. Ukisoma fungu la 9 anasema siku sita fanya kazi, tende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni sabato ya Bwana Mungu wako. Kwa hiyo tunapoona ulimwengu ukiwa unakanganyika kwenye siku za ibada, ni kwa sababu tu umefichwa ukweli ambao sasa unafunuliwa kupitia neno la Mungu, hasa katika kitabu hiki cha Ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wake. Ufunuo ulioletwa kupitia kwa Yohana unatuonyesha ya kwamba siku ya saba ni siku ya ibada, siku ambayo Mungu alianzisha wakati anamaliza uumbaji hapa duniani, lakini akiwa amechukua kama kopi kutoka mbinguni. Maana tuliposoma kile kitabu cha Isaya sura ya 66 fungu la 23 na 24 inatuonyesha ya kwamba hata mbinguni watu wake watakao kwenda watakuwa wakimwabudu Mungu katika siku hiyo ya saba. Kwa hiyo Yohana akiwa katika siku ya Bwana ambayo imetajwa, alipewa mafunuo ambayo tunayasoma baadhi yake katika kitabu hiki cha Ufunuo. Ukisoma kuanzia fungu la kwanza ya kitabu cha Ufunuo, anasema ufunuo wa Yesu Kristo aliopewa na Mungu awaonyeshe watumwa wake mambo ambayo kwamba hayana budi kuwako upesi, na akatuma kwa mkono wa malaika awaonyeshe watumwa wake Yohana. Na ndipo anasema, nalikuwa katika roho siku ya Bwana, nikasikia sauti nyuma yangu kama sauti ya baragumu ikisema, haya uyaonayo yaandike katika chuo ukayapeleke kwa hayo makanisa saba. Sasa tunapokuwa katika mfululizo wa kujifunza kitabu hiki cha Ufunuo, yapo makanisa saba yaliyotajwa, na mojawapo ya kanisa lililotajwa ni kanisa la Efeso. Na tunapokuwa tunajifunza juu haya makanisa saba, tukianza na kanisa la Efeso kwenye Ufunuo sura ya 2 fungu la kwanza kabisa, tunaona likitajwa kanisa la Efeso na kufafanuliwa na ujumbe uliokusudiwa kwenda kwa kanisa hili. Hili kanisa ni kanisa la wakati wa mitume, yaani Yesu alipokuwa hapa duniani akalianzisha, aliliacha kwa mitume, na mitume waliendelea kuwa nalo kwa muda mwingi wakisimamia na kufundisha ukweli uliokusudiwa. Ni kanisa ambalo tangu miaka ya 31 AD mpaka 100 lilikuwa linaitwa hivyo kanisa la Efeso. Ukisoma kitabu cha Ufunuo sura ya 2 na lile fungu la kwanza, nasema, kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso andika, haya ndiyo anenayo yeye azishikaye hizo nyota saba kwa mkono wake wa kuume, yeye aendaye katikati ya vile vinara saba vya dhahabu. Utakumbuka ya kwamba tulipokuwa tunajifunza kwenye sura ya kwanza, tunamuona Yesu akitembea katikati ya vinara saba vya dhahabu na ameshika nyota saba mkononi mwake. Na ujumbe huu unatuonyesha kwamba ni ujumbe uliotoka kwa Yesu Kristo. Yesu Kristo ndiye aliyeleta huo ujumbe kupitia kwa Yohana. Na ujumbe wa kanisa la Efeso unapotoka kwa Yesu unakusudiwa kuliendea kanisa hili ambalo ni kanisa mahalia la wakati huo, lakini likiwakilisha kipindi hicho nilichokitaja cha miaka 31 AD mpaka mwaka wa 100. Ipo misamiati michache tunayopaswa kuielewa kutoka kwenye ujumbe huu unaowaendea kanisa la Efeso, kwamba anapozungumza juu ya malaika wa nyota saba, saba ni neno linalomaanisha ukamilifu, ni namba kamilifu au usahihi. Na anapozungumzia juu ya vinara saba au makanisa, ana maana ya makanisa saba. Na haya makanisa yanasimama badala ya kanisa zima la Kristo. Tunaposema kanisa la Kristo, kwa maana ya kanisa linalofuata neno la Mungu na ukweli wa Biblia, haya makanisa yanasimama katika vipindi 7 vya kanisa litakavyosafiri duniani. Sasa kanisa la Efeso ni miongoni mwa kanisa ambalo lilisafiri katika kipindi hicho cha miaka ya kuanzia 31 baada ya Kristo mpaka 100. Inakadiriwa kwamba ndiyo kipindi chake cha kuwepo, ni kipindi maalum. Na baada ya hapo kanisa pia tutaendelea kujifunza, tutaona ya kwamba lilisafiri tena kwa kipindi fulani, na hivyo vipindi vya safari ni vipindi vya matukio na aina fulani ya mtindo wa maisha wa kanisa la Mungu. Anapozungumzia juu ya malaika, wakati fulani anamaanisha wanadamu wanaoliongoza hili kanisa au viongozi wa kanisa. Maana neno malaika kwa asili ni neno lililotoholewa au lililotafasiriwa kutoka kwenye neno la Kigiriki. Kigiriki ni lugha iliyoandika kitabu ni Biblia Agano lililotumika katika wakati wa Agano Jipya, na ndiyo lugha iliyotumika kuandika kitabu Biblia katika Agano Jipya. Na maana yake inamaanisha mjumbe au wajumbe. Malaika ni wajumbe wanaotumwa aidha kutoka mbinguni, na inapokuja kwa wanadamu ni wajumbe wale wale wanaochukua ukweli wa neno la Mungu na kuupeleka kokote. Wale wajumbe wanaopeleka au viongozi wanaoliongoza kanisa wanaweza kuwa pia wanatumwa na Mungu kwa ajili ya kazi hiyo. Na ukisoma kitabu kile cha Wakorinto wa pili sura ya 5 na lile fungu la 20, anasema basi tu wajumbe kwa ajili ya Kristo, kana kwamba Mungu anasihi kwa vinywa vyetu, twaomba ninyi kwa ajili ya Kristo mpatanishwe na Mungu. Mungu anapomtumia mtu kama mjumbe, tafasiri nyingine inaweza ikawa anamaanisha malaika wale anaowatuma. Kwa hiyo sisi ni wajumbe wa Kristo, wale wanaopeleka habari njema ya Mungu, wale wanaokwenda kuhubiri neno la Mungu ni wajumbe wa Mungu, kana kwamba Mungu anasihi kwa vinywa vyao. Kuna watu wanafikiri ya kwamba kuna wakati Mungu atashuka hewani hapo aanze kuhubiri. Kamwe Mungu hajawahi kufanya hivyo. Wakati wote amekuwa akiwatuma watu. Wakati wa Nuhu alimtuma Nuhu, japo watu walimdharau wakamtukana, lakini ndiye aliyetumwa kama mjumbe, ndiye kama malaika aliyepelekwa kupeleka maonyo ya wakati wake, na wale waliopuuza wote waliangamia. Kwa hiyo Mungu anapomtuma mtu anamfanya kuwa mjumbe, ni kama malaika anayetumwa kwenda hubiri. Kwa hiyo misamiati hiyo sio misamiati migumu, lakini ina maana ya kwamba Mungu ameruhusu kitabu hiki cha Ufunuo kiandikwe katika namna ambayo inatumia mambo mengi ya mifano. Kwenye kitabu hicho cha Ufunuo sura ya pili ambayo tumeanza kujifunza, hasa kwenye hili kanisa la Efeso ambalo linatajwa kama kanisa la kwanza, kanisa lililowakilisha kipindi hicho cha wakati wa mitume walioishi kati ya miaka kilichoanza katika miaka ya 31 mpaka mwaka 100. Efeso ulikuwa ni mji halisi. Ulikuwa ni mji halisi, tena ulikuwa mji mashuhuri sana katika jimbo la Kirumi, huko Asia, yani Uturuki, lilikuwa katika nchi ya Uturuki, na ilikuwa na bandari kubwa nzuri iliyokuwa katika mji huo, iliyofanya uwe maarufu hata kuliko mji mkuu uliokuwepo, na mji mkuu wake ulikuwa ni Pergamo, Uturuki, lakini hii Efeso ilikuwa maarufu kuliko huo kwa sababu ya hiyo bandari iliyokuwepo. Na kulikuwa na njia zilizokuwa zinapita kutoka mashariki kuelekea magharibi, njia kuu iliyofanya huu mji kuwa kituo cha kibiashara. Kwa hiyo watu wengi walikuwa katika maeneo hayo. Na kama unavyojua, maeneo ambayo watu wengi wanakusanyika, maeneo ambayo watu wengi yani yanakuwa maeneo maarufu, ni maeneo ambayo watu wanatoka kila kabila, kutoka katika kona zote za nchi na kuja kufanya biashara au kufanya mambo katika maeneo kama hayo. Kwa hiyo Efeso ulikuwa mji maarufu, ulijulikana kimataifa, mji ambao watu walitoka mataifa mbalimbali na kuja kwa sababu ya bandari na namna ya njia kuu hiyo ambayo ilikuwa inapitisha watu kutoka mashariki kwenda magharibi ya wakati wa dunia wa wakati huo. Ukisoma kitabu cha Ufunuo sura ya 2 na lile fungu la 2 hadi la 3, anasema ujumbe unaokwenda kwa kanisa hili la Efeso unasema, nayajua matendo yako na taabu ya subira yako, na ya kuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya. Tena umewajaribu wale wajiitao mitume, nao sio, ukawaona kuwa waongo. Ujumbe huu unaonyesha ya kwamba hawa mitume, kanisa la wakati wa mitume, ingawa walikuwepo watu waliozuka na kujiita mitume wengi, walipowajaribu walisema hawa sio. Na fungu la 3 nasema, tena ulikuwa na subira na kuvumilia kwa ajili ya jina langu, wala hukuchoka. Ni kanisa ambalo liliteswa, ni kanisa ambalo lilihangaishwa, ni kanisa ambalo shetani kupitia mawakala wake alitamani kabisa afute Ukristo kwa wakati huo. Ndio maana mateso yalikuwa makubwa, na mtu yeyote aliyehitaji kuhubiri Ukristo ilimgharimu sana. Ilimgharimu kwa sababu ni ajenda ya shetani ilikuwa ni kuufuta Ukristo. Na ndio maana njia mojawapo aliyoitumia ni kuangamiza mitume. Akaanza kuwanyonga mmoja mmoja, akaanza kuwaua na kadhalika. Kusoma sura ya Matendo sura ya 12 tuliona ya kwamba alimkamata Yakobo akakata kichwa. Shetani kupitia mawakala wake akakata kichwa, na watu wakaona lile ni jambo jema, lakini lengo lilikuwa ni kudhibiti Ukristo usiinuke, kanisa la Mungu life. Lakini Mungu alililinda kanisa hili mpaka sasa kanisa la Mungu lipo duniani na watu wa Mungu wanaishi na wanaendelea kumwabudu. Sasa huu mji wa Efeso si tu kwamba ulikuwa maarufu kwenye mambo ya kawaida ya ustaarabu wa maisha, lakini pia ulikuwa ni kituo cha dini za kipagani, mahali ambapo watu wengi wanakusanyika. Wasipolikubali neno la Mungu wanaweza kuwa na uchaguzi. Na kama unavyojua mpendwa msikilizaji na mtazamaji, ni kwamba mwanadamu alivyoumbwa ameumbwa na hulka ya kuabudu. Kwa hiyo hawezi kuishi bila ibada. Kwa hiyo asipomwabudu Mungu wa mbinguni, lazima tu anaweza akajitengenezea namna fulani ya ibada itakayomfanya atimize kiu ya hulka iliyo ndani yake ya kuabudu. Sisi wanadamu tumeumbwa na hulka ya kuabudu, wala hatufundishwi kuabudu. Ni kama yule mtoto mdogo anayetoka tu katika tumbo la mama yake, ghafla unaona baada ya muda anatafuta kunyonya. Na sio mtoto tu mdogo wa mwanadamu, hata viumbe wengine, wanyama kama ng'ombe na kondoo na kadhalika. Mtoto anazaliwa na unashangaa anatafuta kunyonya. Ile ni hulka iliyoumbwa ndani ya kiumbe hicho, ni hulka iliyoumbwa ndani ya wanadamu. Sasa mojawapo ya hulka ambayo sio rahisi kuizima katika dhamira ya mwanadamu ni hulka ya ibada. Ibada ni asili ya mwanadamu. Mwanadamu tangu uumbaji alipomaliza kuumbwa, uso wa kwanza wa mwanadamu ulikutana na Mungu ambaye ndiye aliyemuumba na akatoa ibada kwake. Kwa hiyo wanadamu wote wanapaswa kumwabudu Mungu aliyewaumba. Na sasa kwa sababu hiyo, watu waliokuwa wamekusanyika hapo, kwa kuwa walikuwa wamekataa dini ya Mungu, wamekataa kanisa la Mungu, wamekataa nuru ya kweli kupitia Ukristo uliokuwa unahubiriwa wakati huo, basi walikuja na ibada zao. Kwa hiyo hiki kikawa kituo cha dini za kipagani. Na mji ulijawa na vihekalu na mahekalu ya ibada ya miungu Na mitume wengi wa uongo walijitokeza. Majumba ya maonyesho, kambi za michezo, madangulo na hivyo vikasababisha anasa kubwa ikawa katika huo mji. Sasa ni mji ambao ujumbe unaokwenda ni kwamba kuna wale wanaodai kuwa ni mitume, lakini wamejaribiwa katika kipindi hiki cha kanisa. Kanisa limewajaribu, limeona ya kwamba wala hawa sio mitume. Leo unaweza ukaona watu wengi wamezuka, nazuka tu anajiita mimi ni mtume fulani. Mimi ni mtu fulani, nimetumwa na Mungu. Hili sio jambo geni. Ni jambo ambalo lilijitokeza hasa katika kipindi hiki cha kanisa la wakati wa Efeso. Kipindi cha kanisa la Efeso ni wakati ambapo mitume wengi waliinuka. Maana kulikuwa kwenye huo mji kulikuwa na mahekalu mengi ya kipagani. Kulikuwa na vihekalu vingi vidogo vidogo na kadhalika. Na sasa mitume wakajitokeza wengi, huyu anajiita mimi ni mtume fulani, mimi ni mtume fulani maarufu kwa ajili ya, na ndiyo maana anasema umewajaribu wale wajiitao kuwa mitume ukaona kwamba ni waongo. Na unaposoma kwenye kile kitabu cha Matendo sura ya 19 ukianzia fungu la 23 ukaendelea mpaka lile fungu la 29 na ukaendelea na fungu la 32 mpaka 37, haya nayo yazungumuza yanathibitishwa hasa wakati ambapo kilikuwa ni kipindi cha mwisho mwisho wa karibu ya mwisho. Paulo anasema hivi, Wakorinto, wakati huo kukatokea ghasia si haba katika habari ya njia ile. Ninasoma fungu la 23 kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 19. Anasema wakati huo kukatukia ghasia si haba katika habari ya njia ile. Njia inayotajwa hapa ni njia ya kumhubiri Kristo, njia ya kweli. Maana mahala fulani kwenye kitabu cha Yohana sura ya 14 fungu la 6 anasema yeye ndiye njia, yeye ndiye njia, kweli na uzima. Na sasa ikatokea ghasia katika kuihubiri habari njema au kuhubiri ukweli huo kupitia ile njia. Kwa maana mtu mmoja jina lake Demetrio, mfua fedha, aliyekuwa akifanya vihekalu vya fedha vya Artemi, alikuwa akiwapatia mafundi faida nyingi. Na fungu la 25 nasema akawakusanya hao pamoja na wengine wenye kazi ile ile, akasema, enyi wanaume, mnajua kuwa utajiri wetu hutoka katika kazi hii. Fungu la 26 anasema tena, mnaona na kusikia ya kwamba si katika Efeso tu, bali katika Asia yote pia Paulo huyu amewashawishi watu wengi na kuwageuza nia zao, akisema kwamba hiyo inayofanywa kwa mikono sio miungu. Paulo kama mjumbe wa Mungu, kama malaika aliyetumwa katika kipindi hicho, ni miongoni mwa mitume waliohubiri kwa nguvu sana, akiwaonyesha watu waliozama katika ibada za kipagani, waliokuwa wamezama katika ibada za miungu mingine, akiwakosoa na kuwaelekeza waliojiita mitume, watu waliokuwa wamejitokeza kila mmoja ametengeneza vikanisa na kadhalika. Na kitendo hicho kikafanya huyu Demetrio aliyekuwa anatengeneza vihekalu hivyo, ni mfua fedha, alikuwa anatengeneza hivyo vihekalu, akawaita na wenzake akasema, sasa habari hizi kama tunavyosikia zimeenea kila kona, kwamba hii miungu tunayotengeneza kwa mikono yetu sio miungu, na sasa tutakosa fedha. Yaani unajua kuna watu sasa katika ulimwengu tunaoishi wametumia dini, wametumia vazi la dini, wametumia mgongo wa dini kutafuta manufaa ya kimaisha, jambo ambalo ni hatari kiroho, lakini pia hata hivyo ni udanganyifu mkubwa unaotokea duniani. Wewe ndugu msikilizaji na mtazamaji, ni shahidi ya kwamba tunaishi katika wakati ambao Unaweza kuona leo watu wengi wakiwa wamezuka, na madai yao ni kwamba ni mitume au ni wachungaji na kadhalika. Lakini hili limewahi kutokea, sio jipya. Na sasa nasema kwamba fungu la 27 anasema si kwamba kazi hii yetu ina hatari ya kudharauliwa tu, bali na hekalu la Mungu mke aliye mkuu, yaani Artemi, kuhesabiwa si kitu na kuondolewa utukufu wake, ambaye Asia yote pia na ulimwengu wote humwabudu. Yani kulikuwa na Mungu anayeitwa Artemi, na yeye ndiye waliokuwa wanamtengenezea hivyo vihekalu na kadhalika. Sema kuna hatari ya kutokuabudiwa. Na fungu la 28 anasema waliposikia haya wakajaa ghadhabu, wakapiga kelele wakisema Artemi wa Efeso ni mkuu. Yani ni mji ambao watu walikuwa wanaabudu, lakini si Mungu wa mbinguni. Walikuwa wanaabudu Mungu aliyekuwa anaitwa Artemi, na yeyote aliyekuwa naabudu yeye ndiye alikuwa kama Mungu mtawala, na vimiungu vingine vyote, wote walioabudu viungu vingine walikuwa naabudu wakilenga juu ya ibada ya Mungu Artemi. Na fungu la 29 nasema mji wote ukajaa ghasia, wakaenda mbio wakaingia mahala pa michezo kwa nia moja, wakiisha kuwakamata Gayo na Aristarko watu wa Makedonia waliosafiri pamoja na Paulo. Basi fungu la 32 anasema basi wengine walikuwa wakilia hivi na wengine hivi, maana ule mkutano ulikuwa umechafuka chafuka, na wengi wao hawakuijua sababu ya kukusanyika kwao pamoja. Yaani kuna watu walikusanyika ghafla, wengi wakakusanyika hapa, hata wengine hawajui kwa nini wamekusanyika, lakini wamekusanyika na wameghadhabika. Fungu la 35 anasema na karani wa mji alipokwisha kuwatuliza watu akasema, enyi wanaume wa Efeso, ni mtu gani asiyejua ya kuwa mji wa Efeso ni mtunza hekalu la Artemi aliye mkuu na wa kitu kile kilichoanguka kutoka mbinguni? Basi kwa kuwa mambo haya hayawezi kukanushwa, imewapasa kutulia, msifanye neno la haraka haraka, kwa maana mmewaleta watu hawa wasioiba vitu vya hekalu wala kutukana Mungu mke, yani Artemi. Kwa hiyo kitu ambacho nilihitaji tukifahamu katika eneo hili ni kwamba mji huu wa Efeso ambao kanisa la Efeso linatajwa kwa kipindi hiki cha miaka 31 mpaka 100, lilitumiwa kama nembo, mji ulitumiwa kama nembo kuwakilisha kanisa la wakati huo. Ni mji ambao ulikuwa unahitaji neno la Mungu wa kweli, kwa sababu shetani kupitia mawakala wake alikuwa ameuteka, na ndio uliokuwa mji uliokuwa una watu wengi wa kidunia wakiwa wamekuja kufanya biashara, lakini waliopotoshwa. Kwa hiyo mtu wa Mungu, tupate kuelewa tu ya kwamba ujumbe kwa makanisa saba, ukianza na kanisa hili la Efeso, ni ujumbe unaoonyesha ya kwamba watu wanapaswa kuelekezwa kwenye ibada ya kweli. Watu wanapaswa kuelekezwa kumcha Mungu wa mbinguni, kwa sababu wanaweza kupotoshwa na wakaenda mbali, kama tulivyosikia kwenye somo hili la leo kwamba watu wa Efeso walielekezwa kuabudu Mungu Artemi, walielekezwa kuabudu vimiungu vingi ambavyo havikuwa na msingi wowote katika neno la Mungu. Nikukaribishe tena katika mwendelezo wa mafundisho haya ya tunayoendelea nayo kujifunza kitabu cha Waefeso. Mungu akubariki sana. Naomba nikualike tuombe tunapofika mwisho wa kipindi chetu cha leo. Baba mwema, tunakushukuru kwa nafasi uliotupatia tunapokuwa tunajifunza kitabu hiki. Tunaomba uongozi wa Roho wako Mtakatifu. Mbariki msikilizaji na mtazamaji. Amani yako ikutusaidie na kutuongoza kwa jina la Yesu. Amina.